Nataka tuzungumze kitu kimoja ili watu tuelewane vizuri.
Mm.
Tumesema tunapozungumzia ili swala la uchumi wa kati wa chini, uchumi wa kati wa juu, au uchumi wa juu zaidi au uchumi wa chini zaidi, si ndio?
Mhm.
Tumesema ni kuna kanuni inayotumika, si ndio?
Ndio, ndio.
Formula ambayo wanafanya mahesabu ya kuchukua pato au uzalishaji uliofanyika kwenye ile nchi kuanzia kwa kipindi fulani, mara nyingi ni mwaka, kuanzia Julai, si ndio?
Mm.
Kwa mfano kama sisi kuanzia Julai mosi, yani kuanzia jana mpaka Juni 30 mwakani, tutaangaliwa tumezalisha kiasi gani, si
Mm.
Mm.
ndio? Alafu wanagawanya na idadi ya watu wa hiyo nchi husika.
Mm. Na tulikubaliana kwamba pato la nchi ulituambia linatokana na pato la mtu mmoja mmoja.
Ehe. Mtu mmoja mmoja, taasisi, kampuni, yani uzalishaji wote kwa ujumla kwenye ile
Yani
Isa
nchi
Okay, unagawanya na idadi ya watu.
na idadi ya watu.
na idadi ya watu.
Isa,
Watoto wakiwemo.
Kila mtu, imradi yani sensa ile
Mm.
idadi ya watu.
namba ya sensa ile inayofanyika.
Okay.
Isa, nani anawapa hizi namba? Yaani World Bank. World Bank kwa mfano kwa Tanzania, nani anayetoa namba za tumezalisha hivi, watu wanapata hivi, nani anatoa?
Tumezalisha hivi. Kuna vyanzo vingi, kuna vyanzo vingi kutokana na ushiriki wa biashara hizi mbalimbali ambazo zinafanyika au uzalishaji wa kiuchumi unaofanyika. Kwa mfano kuna taasisi kama taasisi ya takwimu ya taifa inapata hizi taarifa.
Mm.
Kuna Wizara ya Fedha inaodili na haya mambo inapata taarifa.
Mm. Ambao ni serikali hiyo.
Kuna Benki Kuu inapata taarifa hizi kutoka kwenye mabenki. Umeelewa? Lakini kuna mfano kama mamlaka ya kukusanya mapato inapata taarifa za wafanyabiashara.
Nimekuuliza hilo swali Isa kwa sababu mamlaka zote unazozitaja ni za umma.
Umeona eh? Za umma. Ndio, ni kweli.
Umenielewa?
Yeah.
Aha. Kwa hiyo Benki ya Dunia inapokea taarifa kutoka kwenye hizi, mfano kwenye nchi yoyote ile, maanake mfano wa hizi, si ndio?
Yes. Ni kweli.
Kwa hiyo pia uwezekano wa namba zikatengenezwa pia upo katika kwa nchi kwa mfano yoyote ile.
Hapana. Uwezekano ni mgumu, ila isipokuwa kunaweza kukaa kuna makadirio sehemu moja au nyingine ambayo yanaweza kawa yanaenda mbali, hayaendi mbali sana na ukweli.
Mm.
Makadirio yapo.
Mm.
Na kama jana unakumbuka tulisema moja ya athari ya hii kitu ni kwamba kuna sekta ambazo sio rasmi. Sasa zipo ambazo taarifa zake zinapatikana na zipo ambazo taarifa zake hatuzipati.
Kwa sababu kwa mfano kwa Tanzania, hali ya kibiashara kutoka hapa tulipo kurudi nyuma labda mwaka mmoja, hali imekuwaje?
Tena hapo tunakuja tena kuna athari nyingine. Ndio maana jana tukasema hivi, tunaweza tukawa tunashangilia hili swala, lakini kumbe waliochangia kwenye hiki kitu ni watu wachache sana.
Sio kumbe, come on sasa bana.
Umeshaelewa? Asi ndio nasema.
Ukisema kumbe ni kama vile huna uhakika. Katika hali
Nasema yani waliochangia ni wachache.
ya kawaida hiyo iko wazi.
Yes. Kuna serikali mwenyewe kutokana na miradi anayofanya mikubwa mingi.
Mhm.
Umeshaelewa?
Mhm. Na wafanyabiashara wakubwa wachache au wafanyabiashara wakubwa ambao wako wachache.
Na wafanyabiashara wakubwa wachache.
Mhm.
Sawa?
Nikatolea mfano wa Bwana Laizer na Tanzanite yake,
Mm.
Ndio.
si ndio?
Mm.
Ukichukua tu ile bilioni 7, hebu gawanya kwa idadi ya watu ambao labda wanamtegemea Bwana Laizer. Kila mmoja anaweza kuwa na pato la shilingi ngapi kwenye ile bilioni 7?
Ukitupa namba idadi ya watu sasa
Yani tufanye labda wako 30.
wako 30.
Bwana Laizer anahudumia, si ndio?
Mm.
Mm.
Mhm.
Katika ile familia yake watu 30 wanaomtegemea moja kwa moja.
Mm.
Si ndio?
Ndio.
Lakini si haigawanywi hivyo Isa. Ile unachukuliwa mzigo wa Laizer na unaingia kwenye majumuisho ya jumla ya nchi.
No, yani mimi nimechukulia kama Laizer kama ni nchi.
Ametoa mfano nchi.
Mm. Okay, Laizer ni nchi.
Wamezalisha bilioni 7.
Okay, nimeshakuelewa.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Alafu hiyo nchi
Tunagawanya kwa idadi ya watu mpaka mtoto wake anayenyonya unagawanya hapo, kila mtu angepata shilingi ngapi?
kwa hiyo ni Laizer ni nchi, nchi ina pato la bilioni 7 na nchi ina wananchi 30.
Wastani wa 30, wastani wa milioni 233.
30. Milioni 235, maana yake ni kwamba wao wako katika nchi tajiri duniani.
Aha. Nani umetumia mfano mzuri sana.
Si umenielewa?
Mm.
Isa umetumia mfano
Kwa sababu tunaambiwa nchi tajiri zipo kwenye kile kundi ambalo la kuanzia dola 12,500 na 30 na ngapi sijui kwenda juu.
kwenda juu. Sasa Isa
Na ndio maana Ciza, rejea nilipokuambia kuhusu Qatar. Unajua Qatar idadi ya watu wake wako kama milioni 17, 18, 19.
Wachache sana.
Ukilinganisha na nchi nyingine kama Marekani au kwingine kwamba watu wako wengi.
Alafu ina mzigo mwingi.
Wako wengi.
Si kama vinchi unavyoona KP hata vya Norway huko Scandinavia I mean.
Na Finland.
Yes. Ni nchi ndogo ina uchumi mkubwa.
Labda ndio hiyo mafuta nini nini.
Na ndo hapo mimi nilikuwa narudi. Ukiangalia bandi yetu sisi, yani ya uchumi wakati wa chini, tuko sawa na India. Si umeelewa? Lakini ukiangalia kiuhalisia, kiuchumi, India anatuacha mbali sana, zaidi hata ya mara 50.
Kwa maana ya GDP.
Ya GDP, yes, ya uzalishaji wanaofanya kwa mwaka.
Sisi tunapozungumzia dola bilioni 60 na kitu, India
Yes, yeye tunazungumzia zaidi ya bilioni 300 na kitu huko. Si umeelewa?
Ila ukigawanya kwa idadi ya watu
Ukigawanya
Kwa sababu ya idadi ya watu,
wake,
idadi ya watu wake sasa wanakuja wanaathiri lile pato la mmoja mmoja.
Kwa hiyo piga picha India angekuwa na huo mzigo kama GDP, alafu labda na population ya watu labda milioni 100.
Milioni 100 wangekuwa wako katika nchi ambazo moja ya nchi tajiri duniani.
Ina maana wangekuwa, yani mimi Isa, sehemu ambayo nadhani umetumia mfano mwepesi mzuri sana ambao unaweza kutusaidia wengi kuelewa ni mfano wa Laizer. Yani uliposema okay, tumfanye Laizer kuwa nchi, sawa. Kwa hiyo Laizer ni nchi, pato la nchi ya inayoitwa Laizer ni bilioni 7, sawa.
Laizer bilioni 7.
Hiyo nchi na wananchi 30.
30.
Tukagawanya sasa utaratibu sasa wa kupata hii uchumi wa kati, sawa, au wastani,
wastani
Wastani wake wananchi wake
maana tunagawa kwa idadi ya wananchi. Kwa hiyo tunachukua ile bilioni 7 tunagawanya watu 30.
watu 30.
Tunasema kwenye hii nchi kila mwananchi ana wastani wa pato la milioni 230 na kitu na tatu ambayo tumeipata.
na tatu
Ingawa kiuhalisia inawezekana Laizer ule mzigo akiupata, sio kweli kwamba kila mwanafamilia atampa milioni
atapata.
Ataupata.
230 na ngapi.
Na hapo ndipo inapokuja hoja ya Isa ya hizi serikali zetu maanake mimi nataka niulize kwamba serikali inatakiwa kushangilia inapotokea mazingira ikipewa taarifa kama hii, kwa sababu majibu haya yanatokana na huu wastani ambao nchi zinatofautiana. Kuna nchi na matajiri wachache na watu wenye fedha wachache, alafu walio wengi ni masikini, lakini inagawanywa hivyo mpaka wa India.
Wachache maskini. Mfano mzuri ni ule ule wa India. Yes.
Umenielewa?
Ina matajiri wakubwa sana wachache, lakini wengi maskini
Kuna watu wamepigika
Kuna haja ya serikali kuhakikisha watu wengi zaidi wanaingia kwenye utaratibu wa shughuli za kupata kipato.
wa shughuli. Yes. Tunahitaji kwenda zaidi sasa kwenye uchumi jumuishi, ambapo tungekuwa kwenye uchumi jumuishi, mtu mmoja mmoja angeweza kumuuliza hiki, angeweza kujibu kwamba hii athari anaiona, yani kwa
Inanigusa.
Kwenye maisha yake.
moja kwa moja. Lakini sasa hivi athari tunaiona, lakini sio ya moja kwa moja, kwa maana ya kwamba utaona miundombinu, kwamba unatoka Mtwara mpaka unafika Mwanza ukanyagi mchanga, si ndio? Unaiona hiyo athari yake, si ndio? Kwamba kuna vitu vinakuwa vimefanyika, ipo.
Kwa hiyo kinchi impact ipo.
Umeshanielewa?
Ambapo pia sasa kiinchi impact ipo, na pia tunatakiwa tuelewe kitu kingine kwa jinsi ambavyo nimelielewa hili jambo.
Naam.
Huu ni mchakato.
Yes, ni mchakato unaendelea,
Yaani ni kitu ambacho nilimuuliza Isa jana, hii hali tuliyoipata sasa tulishawahi kuipata?
hatujawahi kuipata
Hatujawahi kuipata.
Hapana.
Ina maana huu ni mchakato wa muda mrefu.
na muda mrefu.
Tatizo liko sehemu moja tu. Mimi tena haya ni mawazo yangu mimi, maana sio kwamba tatizo kwa kila mtu. Tatizo liko sehemu moja. Unajua, kwenye nchi kama hizi za kwetu, mara nyingi sana watu wanakasirika wanaposikia taarifa kama hizi, wanapoona mbona mimi sijaguswa. Lakini of course ukipewa ufafanuzi kwamba kinchi impact ipo na baada ya muda kuna vitu taratibu vitakwenda
Itaanza kuonekana.
Utaanza kuviona.
vitaonekana.
Yes.
Tatizo tu ni kwamba watu kwa nchi ambazo unaziona leo zina neema zote unazozitaja, ukihitaja hiyo Qatar sawa, ukihitaja nchi za Scandinavia, si ndio? Hizi ni nchi ambazo si za miaka 50, 60, 70, 100 hazikuwa pale zilipo leo, isipokuwa ni kwamba wale watu wa kule walifunga mkanda pamoja.
Zilipo leo
Ndio.
pamoja.
Umeelewa? Walifunga mkanda pamoja kwa ajili ya kesho yao. Bahati mbaya hizi nchi zetu za Kiafrika wakati wa shida hatufungi mkanda pamoja.
Kabisa.
Yaani wewe unakaa hapa ukiangalia Tanzania miaka 15, 16, 20 iliyopita, pamoja na kwamba tulikuwa tuko chini, lakini bado unamuona kuna kiongozi, unamuona yani kitendo huyu, unamuona huyu kaanza ubunge, kaja kachaguliwa kuwa waziri, unamuona huyu anakuwa tajiri, anakuwa ana fedha.
Ni kweli.
Umeelewa? Sasa na kuna tofauti, Isa, unakubali kwamba wewe ukiwa waziri fursa unazozipata wewe ni tofauti na nitakayopata mimi.
Ni kweli kabisa.
Umeelewa? Kusikilizwa tukisimama watu wawili, wewe utasikilizwa zaidi kwa sababu ya hiyo position.
Zaidi of the position.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo sasa na sisi vile vile nadhani ndio hicho kinacho watu wanachohangaika kukifanya hawa, kupunguza ile hali ya watu wanaweza kawa wananeemeka tu ile kizembezembe kwa sababu tu wana nafasi zao.
Yes. Yeah. Yeah.
Hiyo
Ushanifahamu? Kwa hiyo ina maana ni mpaka tutakapofika sehemu ambayo tunakubali kwamba hii mikanda tunaifunga yote.
Tunaifunga yote.
Hatukatai kwamba kiongozi anaweza akawa na vijineema vya hapa na pale, lakini visipitilize.
Yeah. Visipitilize. Kwa maana ya matumizi sahihi ya zile resources ambazo tunazo.
Usizifaidi peke yako.
Usiweti peke yako.
Shbamit.
Na of course ni hiyo ni moja ya fact, hata ukimsikiliza Dr. Abasi jana alizungumza hiyo kwamba kumekuwa na udhibiti wa matumizi sahihi ya fedha za serikali, ingawa bado kuna leakage, yani kuna leakage ndogo ndogo. Nafikiri kama serikali wanaendelea kulishughulikia hilo. Umeona eh? Ya, lakini matumizi sahihi ya other natural resources, hizi mali asili zingine. Umeona eh? Kwa maana ya kama madini na nini, kwa sababu ukiangalia kwa mfano ukienda kwenye takwimu zinaonyesha moja ya sekta ambayo imekuwa kwa kasi sana, yani ya ajabu katika huu mwaka uliopita ni sekta ya madini, si ndio?
Sekta ya madini.
Yani maana yake imesababishwa na zile
Imesababishwa na nini?
Udhibiti.
Udhibiti masoko ya madini haya.
udhibiti, sera na sheria mpya zilizowekwa, masoko ya madini.
Okay.
Hizi sera ni kitu ambacho kimekuwepo na sheria zimekuwepo.
Sasa, lakini sasa
Utekelezaji babu.
Utekelezaji.
Kwa mfano KP,
kuna usimamizi wake wa hizo sheria.
kwa mfano KP, nani Isa na KP, kitu ambacho ni cha wazi kabisa ni kitu cha kusema kiukweli katika kitu kimesimamiwa vizuri za muina na kilikuwa kinastahili ni issue kwa mfano kama ya masoko ya madini.
Umeona eh? Yeah.
Unajua ni kitu ambacho ukisafiri kwa wenzetu ni kitu very common, yani ni cha kawaida kwamba lazima kuwe na sehemu ambapo kama unachimba madini, lazima kama kuna mtu anahitaji madini kuwe na sehemu ya kupata madini.
Cha kawaida.
Ni kama unalima mahindi afu una soko la mahindi.
Ni kweli.
Issa Masoud,
Unajua eh?
Naam.
mimi nadhani kwa leo inatosha na tutaendelea kuelewana elewana hivyo kidogo kidogo, si ndio eh?
Yes, of course, kidogo kidogo, kwa sababu yeah, hivi vitu havitaki haraka sana wala hasira.
Na mtu mwingine yote anavyowaza, kila mtu anavyowaza yuko sawa.
Usituchoke lakini Isa, sisi ni kama tube light, tunachelewa kuwaka.
Yeah. Yeah. Okay, kwa maswali zaidi na nini nafikiri tuendelee kwenye platform zingine za social media.
Okay.
CPA Issa Masoud.
Instagram.
Yes, yeah, kule mara nyingi watu wanauliza maswali na wajibu.
Sawa.